Enda kwanza Ephesians 3:19.
Waefeso 3:19. Na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Nataka kusema nini? Upendo wa Mungu si vile tunauchukua na si vile tunaona mambo. Upendo wa Mungu ni wa kipekee. Na Mungu anataka roho itampenda. Leo tukiweka maji kwa hii kikombe, si itaitwa maji? Ikose kujaa, si itaitwa maji? Na ikiwekwa ijae, bado ni maji. Na tukiweka ikiwa nusu, bado ni maji. Lakini kuna msemo, hiyo ni nusu na hiyo imejaa. Mungu anataka watu watampenda na roho zao zote. Mungu anataka mtu anatampenda na roho yake. Hebu rudia tena.
Na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Hallelujah. That means upendo wa Mungu hauna kikomo. Na Mungu anataka, na mnielewe leo, and especially those who have gift, ya kwamba Mungu anataka upendo ambaye umekamilika. Nataka kusema leo, Mungu anataka kile unasema na kile unatenda. Husemi ndio ufurahishe your neighbor, husemi ndio ufurahishe pastor, husemi ndio ufurahishe nabii, lakini anataka useme ndio umfurahi. Kwa hivyo kabla utufurahishe, furahisha Mungu, ndio matendo yako ijidhihirishe kwetu. No ni kuri mundu ungikwira story wage guciitikia kwa sababu ya nini? Humuamini. Na kuna mtu anaweza kukuambia kitu umuamini ni juu ya matendo. Ya kwamba upendo wa Mungu haupunguki. Sisi ndio tumepungukiwa, na si ati ya Mungu hawezi tutendea. Sisi ndio tumepungukiwa, akakosa kututendea. Nĩtũtigage kuga atĩ kĩ mathĩna hingo ciothe kĩ angadekaga. Sisi ndio kwanza tulipungukiwa. Na ukielewa umepungukiwa, wacha kukimbizana na dunia, kwanza kimbizana na nani? Na Mungu. Nĩ kũrĩ andũ manyitaga milioni na ndĩrũgamaga. Kuna watu wanashikanga milioni na hawajisaidii nayo. Kuna watu wanashika 100 hawajisaidii nayo. Tuko pamoja? Lakini kuna mtu anashika Mungu, hata akishika 5,000 zinamsaidia. Tuko pamoja? Kwanza tuache kukimbizana na mambo ya dunia. It's like ni kushindana, tunashindana. Sikatai, hakuna mtu hataki nguo nzuri, hakuna mtu hataki nyumba nzuri, hakuna mtu hataki kanywele kazuri, lakini kwanza tufuatilie upendo wa Mungu. Utabarikiwaje na your neighbor? Umeambiwa umsamehe na hujui kusamehe your neighbor. Mimi hata ukinifanya aje nakwambia sorry, nitaomba msamaha. Oi pole, omba. Na unaomba msamaha. Na unajua huyu mtu amekutesa mpaka mwisho, lakini utamuomba msamaha. Unajua huyu mtu amekuongea mpaka mwisho, amekudharaulisha, na unamuomba msamaha. Unajua huyu mtu amekupaka matope na unamuomba msamaha. Si utimize matakwa ya ni ya Mungu.
Jua huyu mtu haaminiki, hata nikimpatia hii hatarudisha, lakini unatenda kwa sababu ya Hello, Andrew, twende. Endelea.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayo tuombayo au tuyawazayo.
Nini ndauga? Ni mimi nimesema. Kwa hivyo unafaa kuweka Mungu namba, unafaa kutukuza Mungu pekee, unafaa kuanza na nani? Na Mungu. Hapa kuna mtu ako hapa na anafikiria nyumba sijalipa, haki nitalipa na nini? Mimi mambo ya kujisumbua niliacha. Haki, na si kusema sikosangi, nakosanga. Mimi kukosa nakosa. Na mimi wanakosa kitu ile sikosi. Tithe nikiishika, mimi afadhali kurwa na shida, lakini siwezi tumia tithe yangu. Mimi nasikianga mnachukuanga tithe kupeleka sijui nini kufanya nini. Mimi hata ushikwe na shida, onokorwo ni kurwara ũkũrwarĩte ndigĩkũhe tithe yakwa. Are you getting what I'm saying? Because nitaongezea ugonjwa wa tithe ya ugo. Tuko pamoja? Kile tumekosa ni kukosa kuaminika. Uliza huyo mwingine, hakika umeaminika 100%. Kwa sababu Mungu anataka atukuzwe kwa haki na kweli. Uliza huyo mwingine, ni umeaminika 100%. Ila ucio ũngĩ tuhonoke wega. Tuokoke vizuri. Ambia huyo mwingine haki tuokoke vizuri. Hata uona giki ni uratamani, ukikuta hii unatamani. Yani we hueleweki. Kila kitu unatamaniko. Ukienda kwa mitura unatamani. Ukienda kwa kuku unatamani. Ukienda kwa mahindi unatamani. Utajulikana ni nini likuharibu tumbo. Gũtirĩ kĩndũ ũtendaga. We gũtirĩ kĩndũ ũtendaga. Ukifika kwa mutura, mtu wa mutura anasema, anakuuliza ni nini? Kama ningekuwa na pesa ningekula. Nakwambia next time utabarikiwa. Kama ulikuwa unafikiri nikupewa, ulikuwa unapewa, nakwambia next time utabarikiwa ukuje ukinunua. Yaani hakuna kitu wewe hakikuvutii. Unavutiwa na kila. Kwa hivyo hata kiharibika tumbo hujuangi nini nimekuhari. Mama Saimo akinya mbembe ninengere mbembe ĩmwe. Ukifika kwa mananasi nipatie nanasi moja. Na ukinya nyumba kwa baba Simon anamwambia hii tumbo inauma, au kumpelekea hiyo matunda. Sasa kuna Wakristo wako hivyo. Are you getting what I'm saying? Yaani unatamani dhambi, unatamani dhambi, unatamani dhambi, hata hujuangi ukichanganyikiwa, kwa sababu uliacha upendo wako. Tulikuwa wapi Andrew?
Tuko hapo Waefeso 3:20. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Aha. Ati kuna?
Kadri ya nguvu.
Aha. Ati kuna nini?
Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Aha.
Naamu atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Haleluya. Unajua kile tulisahau, kuna nguvu katika